Mafanikio ya mume kuna mke, sawa? Na mafanikio ya mke kuna mume. Umeona? Sisi kama sisi wasanii, ili tupate mafanikio lazima tuwe kitu hiki, tupendane, tushirikiane, alafu wakubali kukosolewa. Sio kwamba sisi tunajua, au sio kwamba mimi najua sana, kuna mimi ambayo sina yeye anayo, lakini wewe unaniita kwenye movie yako, si ndivyo? Naona kabisa unachonipa kitaniangusha kutokana na elimu yangu pia ya sanaa, uzoefu. Tukiachia elimu, uzoefu nilionayo, nakwambia kabisa, unaniambia fanya hivi, nakwambia nikifanya hivi mbona itakuwa sio poa, kwa nini nisifanye hivi? Umeona? Kwa hiyo tayari naona kile kitu hakileti maana, namtengenezea hata yeye, sio kwamba namharibia. Tunataka kutengeneza kazi bora, mi siwezi kwenda kufanya kazi mbovu. Kwa hiyo inafikia ile mtu ana kwa huyu anajifanya anajua sana, ndio kitacho anajifanya anajua sana, achana naye. Ushaona? Ndo wanachokifanya, lakini wanakosea. Mi niwaambie kabisa, wanakosea, wanashusha soko la filamu na wao wenyewe wanashuka. Lakini lazima huwezi, nafikiri sidhani kama utamtukana mzazi wako alafu ukawa uko salama katika dunia, si ndivyo? Ni laana, si ndivyo? Lakini wenzetu wanatakiwa wakubali kwamba tumetangulia kuliona jua. Aliyetangulia kuliona jua anayajua mengi na akayaona mengi. Kwa hiyo atakapokuambia, wanasema mkubwa akosei, na kuna staili ya kumwambia mkubwa anapokosea. Sasa wadogo zetu hawataki kuwa chini, wanataka kuwa juu. Ndio maana unakuta sasa wale wasanii ambao ni krimu zile za sanaa wameachwa pembeni. Angalia sasa kitu kilichofanyika. Wewe mwenyewe ni shahidi. Angalia sasa hivi soko liko wapi? Hebu wakae pembeni, alafu turudi sisi wenye sanaa sasa. Tukasema sasa tukusanye zile krimu sasa, alafu ndio zifanye kitu. Zamani ilikuwa makundi yale Splendid, sijui mambo hayo, Kaole. Kuna kundi gani sasa hivi niambie? Kuna kundi gani linaruka kwenye television alafu liko juu? Hakuna. Umeona? Hebu tukusanye ile nini alafu turudi usikie kitu kitakachotoka pale. Wenzetu hawataki, wanatuona tunaringa, wanaona tunajifanya tunajua, sio kujifanya. Ila soko lilipofika sasa ndio mahali watajifunza kwamba sasa wanalia soko bovu. Tufanyeje wakati hamtaki ushirikiano, hamtaki kuambiwa? Lazima mkubali kuambiwa kwamba hiki ni kibaya, fanya hiki. Mimi nimetangulia kuyajua yote hayo. We unaanza sanaa, pengine mimi nina miaka 10 kwenye sanaa. Kwa nini leo nisikwambie umekosea? Mwingine unakuta ni mwanafunzi, mimi nishakutana na wanafunzi wangu wenyewe. Unamwelekeza kitu anaona kwamba unampotezea muda we, yeye sasa hivi yuko juu kwa movie moja uliompa kufanya. Shaona, hatuwezi sasa hivi hata kusimamia makundi, tuna miss, nimeshindwa. Upcoming wanasumbua. Wao wanataka kushuti, unamwambia utashuti nini hapo ulipo? Mtu anataka kuwa main character, sawa? Mfano tuchukue tu mfano, yani mfano tu ya mfano wewe na mimi, si ndivyo? Wewe kwangu ni mdogo. Ushaona? Kiuhalisia unaweza kuwa mume wangu, tunamiliki na watoto. Kiuhalisia still ni mdogo wangu, si ndivyo? Sasa hapo utaniambia hiyo character imefanywa, hiyo nini casting imefanywa sawa hapo? Kwa hiyo mtu kwa sababu yeye ni movie yake, anataka kuwa na yeye aonekane yuko juu, amchukue Irene Uwoya, wewe unaweza kummiliki Irene? Au unaweza kiuhalisia tu, au Jacqueline Wolper ukammiliki? Kuna movie za design hiyo tunaona, nimetoka kuangalia juzi movie. Utumbo mtupu, mwanamume anarembua kitandani. Yaani mwanamume pozi la mapenzi anarembua yeye kitandani, badili arembue mwanamke. Hivi ile pale nikienda kukuelekeza bwana wewe, tunacheza mimi na wewe, lakini kuachilia tu ukongwe wa sanaa pia ni mkongwe wa mambo. Hapa nilipofika nimeyajua mengi ya chumbani na ya nje. Kwa hiyo hiki huwa kinafanywa hivi, hiki kinafanywa hivi. Pia hilo ni kosa nikakufundisha hicho. Ndio mahali tumeshuka, hatutaki kuambiana, hatutaki kuambiwa. Kwa hiyo sisi tumezira na wao wamezira, angalia tulichotengeneza sasa. Tumejichimbia shimo wenyewe, tunatafuta wa kutuzika sasa.